Kamilifu anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa ulimwengu, Allah ambaye aliumba akatunga sheria, Allah ambaye atawafufua ulimwengu kisha hukumu. Na msifu na mtukuza, amestawi katika arshi yake, hana mshirika. Muhammad mtoto Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mbora wa viumbe. Amani na salama zimemkia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alizi na sahaba na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu watukufu, wiki iliyopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituneemesha na kuweza kukumbushana maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mlango majaa fi fadli almuhafadhati ala alfajri wal asr, kile ambacho kimekuja babu majaa fi fadli almuhafadhati ala alfajri wal asr. Waislamu, tulisoma huyu mlango ambao unaonesha ubora wa kudiriki swala ya alfajiri na swala ya alasiri. Tulisoma na tukaonesha kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametujulisha ya kuwa ambaye hatoacha hizo swala ataingia peponi. Tukawa tumeusoma tukionyesha kuwa ni fardaini, ambayo ni swala ya Isha, swala ya alfajiri na swala ya magharibi na swala ya alasiri. Kwa nini? Kwa sababu malaika yatakabuna fihi almalaika, malaika huwaka wanabadilishana katika hizo swala mbili. Malaika wa usiku wanakwenda wakifika alfajiri wanaondoka, na wa mchana wakifika alasiri wanaondoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia waje malaika watukute tunaondoka, na wanaondoka watukute tunaswali, na waondoke tunaswali. Hivyo ndivyo amezungumza mtunzi wa kitabu ambacho ni Kifayatul Mutaabbid wa Tuhfatul Mutazahid. Waislamu, leo tunasoma mlango mpya ambao majaa fi salati duha. Mlango huyo unakuja kuonesha ubora wa swala ya duha. Neno duha, Waislamu, linakuja kwa maana ya adhuhur, kitu ambacho kimedhihirika kinaitwa duha. Miji ukitaka kuingia katika miji wakati unauanza mji, mathalan Bujumbura, kabla hujafika Bujumbura lazima upite Bujumbura Rural. Hii Bujumbura Rural ambayo mnaisikia inaitwa Dawahi Bujumbura. Dawahi Bujumbura, jamu dhahiya, yani kabla ya kufika kuona mji wa Bujumbura lazima uanze kuona nini? Kuona ule mkoa ule. Ukitoka Rumonge utaona kule nyuma kule, sijui panaitwaje. Ukitoka Kongo utaanza kuona Katumba. Ukitoka Rugombo utaanza kuona Maramvya, na ukitoka kule Bubanza utaanza kuona pale Kirekura na Rubirizi, na ukitokea Gitega utaanza kuona kwa Mswahili na kwengine. Hizi zinaitwa dawahi Bujumbura, yani kinachodhihirika kabla ya wewe kuona Bujumbura. Waislamu, majaa fi fadli salati duha, mtunzi wa kitabu alifuta ili neno fi fadli Kwa sababu limeshajulikana katika milango iliyotangulia. Swala ya duha ni katika swala ambazo wadhaba fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alidumu nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawa Abu Darda radhiyallahu anhu. Abu Darda, Mwenyezi Mungu amridhie, alipokea. Abu Darda ni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama utazahidi, waliokuwa na zote na nyongo ya dunia, ambao dunia haiwapeleki. Dunia si tatizo, lakini tatizo ni walimwengu. Utakapokula haramu, we si kwamba umeipa nyongo dunia, lakini utakapojiepusha na haramu, basi ufahamu ya kuwa umeipa nyongo dunia. Qala, alisema Abu Darda, awsani habibi sallallahu alayhi wasallam bi thalathin, mpenzi wangu. Na neno mpenzi linakuja mutlaka, linakuja kuingia nafasi yoyote ile, sio tu ule ule ambaye mnamjua ni mpenzi ndio kamwambia ni mpenzi. Hapana. Mama ni mpenzi wako, baba ni mpenzi wako, rafiki ni mpenzi wako, na mtu wako karibu ni mpenzi wako. Lakini mapenzi yana nafasi yake, laha majalatun fasiha wa mayadinun kathira, yana kila nafasi. Yakiwa kwa mwanamke yanakuwa ni mapenzi, na ikiwa kwa mama inaitwa, na ikiwa kwa baba inaitwa na rafiki yako pia ni mapenzi.
Mapenzi.
Lakini usithubutu kuchukua mapenzi ya huku ukayapeleka huku, yatakwenda kugonga kwa sababu ya mke wako ni tofauti na mapenzi ya mama yako, lakini yote yanaitwa mapenzi. Waislamu, ukimpenda mtu lazima umtii. Innal habiba liman yuhibbu muti'un, mpenzi kwa yule ambaye mpendaye huwa anamtii. Na ndio maana tunasema alimuita habibi, mpenzi wangu, anamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpenzi wangu. Ndugu zangu Waislamu, ni neno liko mutlaka, linaweza likatumika kwenye nyanja nyingi na nafasi nyingi. Tuko sawa? Likienda kwa mke linakuwa ni mapenzi, na ndiyo mapenzi mazuri. Al-ishra, mapenzi ya mke na mume ndiyo ambayo ni mazuri. Ama yale ambayo mnakaa na mkidanganyana kabla ya ndoa, hayo si mapenzi, huyo ni uhuni. Nimekufa, nimeoza, una mwanzo una mwisho. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu umempa. Lakini mapenzi ni yale ambayo yanakupelekea wewe kudumu na mtu wala huwezi kukaa mbali naye. Haya ndiyo mapenzi. Auswani habibi, amenihusia mpenzi wangu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Darda ni sahaba wake. Auswani habibi bi thalathin, amenihusia mpenzi wangu mambo matatu. La adahunna maishtu, sintoyaachanga madama niko hai, madama naishi sintoyaacha. Waislamu, neno asha yaishu linaweza likatumika pia hata kwa waliokuwa wamekufa, kwa sababu wana maisha yao special, wana maisha yao special ambayo ni barzakhi, yapo hayo maisha. Na pia linaweza likatumika kwa mtu yuko hai, na hapa alikusudia kwa mtu yuko hai, maadumtu hayyan, madama niko hai. Dalili kama alikusudia kwa mtu yuko hai ni kwamba mtu akisha kufa sakatat anhu takalifu, sheria inaanguka kwake, haifanyi kazi. Inajuzu maiti kusoma? Ha? Inajuzu maiti kuswali? Kwa hiyo sheria hazifanyi kazi kwa maiti. Lakini hapa panakuja ishkalia ya wanachuoni. Je, anaweza akasali? Ha?
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lamma usriya bihi, wakati anatoka Makka anakwenda Palestina Isra, alimuona Musa sajidan, alimuona Musa yuko anasujudu. Mimi nataka nijue kule alikuwa anafanya nini? Ha? Kama alimkuta yuko anasujudu, alikuwa anafanya nini? Hichi kitendo kinaitwaje?
Alikuwa na sala.
Alikuwa anaswali. Je, takalifu ziko kwa maiti au hazipo? Yaani sheria bado inaendelea au haipo?
Sio kwa kila maiti Sheikh.
Ikhtalafa alfuqaha fi hadhihi almas'ala ala qawlayn. Wametofautiana wanachuoni kuhusu hii mas'ala kwa kauli mbili. Walioona takalifu, yani sheria bado inaendelea hata mtu akiwa anakufa, wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema rufi alqalamu an thalathin, kalamu haiandiki kwa watu wangapi?
Watatu.
Watatu. Wa kwanza anil majnun hatta yafiq, mwendawazimu mpaka atoke kwenye uendawazimu wake. Mbili, Mtume akasema aninaimi hatta yastayqidha, mtu akiwa amelala mpaka amke, sheria nafikiri inaanza kufanya kazi. Kisha akasema anisabii hatta yablugha fima manahu kama kana, au mtoto mdogo mpaka siku atakuwa baligh, ndio sheria inaanza kufanya kazi. Ya ile iko wapi? Kwa hiyo wanachuoni waliona kuwa Mtume alimuona Musa yuko anasujudu, wakasema kuna baadhi ya sheria zinafanya kazi mpaka mtu wakati atakuwa amekufa. Wakasema mtu akiingia kaburini anaanza kupewa mtihani, man rabbuka, nani Mola wako? Ukijibu ni ibada na utapata thawabu, unajua vyema. Tuko sawa? Ma dinuka, dini yako ni ipi? Man nabiyuka, na man ar-rajulu alladhi bu'itha fik. Riwaya man nabiyuka sijaipata mimi, lakini ipo hapa kwetu, lakini mimi sijaipata. Mtume uliotumwa kwako, aliyotumwa kwako ni nani? Yaani nabii, mtu aliyotumwa kwako ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wakati unaulizwa pale inakuwa ni nini?
Ni ibada.
Kwa hiyo ni sheria wala la?
Ni sheria.
Wanachuoni wakawa wametofautiana. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili inasema hapana, mtu akifa sheria inakuwa haifanyi kazi. Lakini kauli yenye nguvu inasema kuna baadhi ya mambo mtu alikuwa akiyapenda duniani anataka kuyafanya kule kwa kuwa anayapenda, sio kwa kuwa sheria inamlazimisha. Umenielewa vizuri? Hapa ndipo alimkuta Musa anaswali wa huwa yuko kwenye sujudi, anasujudu. Kwa ndugu zangu Waislamu, anasema maadama niko hai, amenihusia mpenzi wangu nisiache alla adahunna. Waislamu, akaendelea akasema bisiyami thalathati ayamin min kulli shahr, amenihusia niwe nikifunga siku tatu za kila mwezi. Kwa kila mwezi unafunga siku tatu ambazo ni ayyamul bid, siku nyeupe ambazo ni siku ya 13, 14, 15. Hizo ndizo siku ambazo alimuhusia Abu Darda, Mtume anamuhusia Abu Darda. Kisha akamwambia jambo la pili alinihusia wa salatu duha, salatu al-awwabin, swala ya duha pia amenihusia nisiache hiyo swala ya duha. Na duha ni mwanzo wa mchana unapoanza kutanda, unapoanza kuonekana, inaitwa duha. Wa min huna, na hapa wanachuoni wakaja wakasema, je, swala ya duha na ishraq kuna tofauti wala la? Wamoja wakaona kuwa hakuna tofauti, Kauli yenye nguvu, kuna tofauti ya swala ya ishraq na duha. Wa salati duha, swala ya duha ambao ni wakati Mwenyezi Mungu aliuapia wa duha wal-layli idha saja. Wa duha nimeapia, ay uksim bi duha, na pia kwa mwanzo wa mchana. Uksimu mwanzo wa mchana, awwal an-nahar, mwanzo wa mchana. Walillahi ayuqsima bima yasha, na Mungu ana haki ya kuwapia kwa kile ambacho anakitaka, lakini wewe una haki ya kuwapia kwa kile ambacho unakitaka isipokuwa kumwapia Mwenyezi Mungu. Sasa vile viapo ambavyo mnavitumia ni mkose mama yangu na baba yangu, sijui na kwa lugha ya taifa ni mkose mtoto wa dada yangu, na viapo vya matusi matusi mnatumia, vyote hivyo havina, lakini huna masala. Lakini hapa kuna masala, mtasikia watu wanazungumza haijuzu kuwapa hapa. Walitoa wapi? Inajuzu kuwapa kama unamwapia Allah subhanahu wa ta'ala, wa anta sadiqun fi aymanika, ilhali wewe ni mkweli katika viapo vyako. Hapa kwetu tumekwenda tukarithisha, mimi sijui walivitoaga wapi. Wanatumiaga aya ambayo iliteremka kwa Al-Walid ibn Mughira, huyu kafiri. Kafiri ndio anaitumia, wala tuti kulla halafin mahin, usimtie ba. Endelea sasa ili neno mahin maana yake nini? Hawawezi wakalitaja, wanaishia tu hapa hapa halafu. Na hili ni tatizo la mtaji kuwa mdogo. Inajuzu kuapa, na maswahaba waliapa na mtume mwenyewe akaapa, lakini wote walikuwa wakiapia. Walikuwa wakiapia nini? Walikuwa wakimwapia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume amesema la tuhlifu bi abaikum wala ummahatikum wala andadikum, msiapie baba zenu mama zenu masanamu. Akasema hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anakataza. Lakini mkitaka kuapa muapie Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini utasikia eti mtu haijuzu kuapa hapa. Mimi sijui nilitoka wapi wallahi. Mtu anakataza kitu ambacho sheria ilikiweka wazi. Iliweka tu sharti, mkiapa muapie Allah, na pia muape, na pia muape wa antum sadiqun. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu aliwapia huyu wakati wa duha na uwapia wakati wa mwanzo wa mchana, walaili idha saja, na usiku unapotanda, waqila idha adbar, au wakati usiku unaondoka. Zote tafsiri hazina tatizo hapo. Ma wadaka rabbuka wama qala, ay ma tarakaka rabbuka wama abghadak. Mwenyezi Mungu hajakutupilia wala hatakuchukiza. Anamwambia Mtume Muhammad, na hii sura inasemekana ni sura ya tatu kuteremka, na baadhi mufassirina wakaona ilikuwa ni ya nne. Wasahihi wallahu a'lam ni sura ya tatu kuteremka. Wametofautiana wanachuoni kuhusu kuteremka hii sura. Waliona kuwa ni sura ya tatu, wengine wakaona ni sura ya pili. Sura ya kwanza mnaijua, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Sura ya pili
Sura Al-Fatiha.
ya ayuha mudaththir. Lakini baadhi mufassirin wanasema hii ndiyo ya pili wa duha, kwa sababu hapakuteremka kitu chochote, alikuwa anaogopa mtume, anauoga. Kwa hiyo pakapita nyakati wahi umekatika, Mwenyezi Mungu akataka awe na shauku ya kumuona tena Jibril au kupata yale maneno aliyoambiwa, akawa yuko atakuja au haji. Mwenyezi Mungu alikata pale, alikata wahi, wanaita fatratu inqita'i wahi, alisitisha wahi pale. Alivyositisha mtume akawa na shauku ya kurudi, ya kutaka kuisikia tena Qur'an. Mpaka Suyuti balagha fil amri, Imamu Suyuti rahmatullahi alayhi alisema mtume alitaka kujitupa kwenye min ala qimamil jibal, kwenye milima kule juu, kwa sababu anaukumbuka ule wahi. Lakini maadhunu, siwezi, sidhani kuwa kwa mtume inawezekana jambo kama hili ajiue.
Kwa hiyo sura ya pili ndiyo ikateremka inamwambia Mtume ma wada'aka rabbuka wa ma qala. Tena wakati alisema kuwa Jibrili, sura imemteremkia, makafiri wa Maka tahakamu bihi wastahzau, wakaanza kumkebea. Alikuwa anasema huyu jamaa sijui ni hivi na nini, akatamani sasa uendelee. Ndio ikateremka duha, kisha baadaye ndio ikateremka ya almudaththir qum faandhir wa rabbuka fakabbir. Khilafu baina almufassirin. Wa salatu duha, swala ya duha ni swala ya mwanzo wa mchana. Wa bi an la anama hatta utira, na nisilali mpaka nisali witri, mpaka nisali witri. Wahidatan kanat au thalathin, moja au tatu au tano au saba au. Lakini vizuri watu wasali tatu, na zina aina hizo witri. Witri unaweza ukazisali zote kwa pamoja bitahiyatin wahida, kwa tahiyatu moja, na unaweza ukazisali mbili kisha moja, na kwa kunuti tofauti au bila hata kunuti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maneno matatu yanahusiwa, na neno usia mara nyingi mtu anautoa anataka ufanyie kazi baada ya yeye kuwa ametoweka dunia. Huo unakumbuka maneno yake na uyafanyie kazi. Lakini nasiha ni maneno ambayo unaambiwa uyafanyie kazi nyote, aliyokuambia na aliyoambiwa, wote wakiwa wako hai, wakiwa wako hai. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, infarada bihi Muslim, Imam Muslim mwenyewe alipokea hadithi ambayo Mtume alimuhusia Abu Darda mambo matatu. Moja ni kusaumu kwa kila mwezi siku tatu. Ukisaumu kwa kila mwezi siku tatu, Abdallah, Mwenyezi Mungu anakulipa moja mara 10. Qala ta'ala, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Ukifanya jambo ni moja, jema ni moja, Mwenyezi Mungu anakulipa 10. Na ndiyo maana atakayefunga siku tatu akawa amemaliza mwaka yuko anafanya fakaannama soma dahr, utadhani amefunga umri wake mzima kama utaendelea hivi. Kwa nini? Kwa sababu siku moja inahesabiwa. Mwenyezi Mungu amesemaje? Man jaa bil ashrati, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakaye fanya jema ni moja atalipwa mema 10. Waqulun muarrikhuna, wana kisa ambacho walikileta, lakini fiha maqal cha Imam Abu Yazid at-Tayalisi. Imam Abu Yazid at-Tayalisi kimeandikwa katika kitabu Al-Mustadraf fi kulli fanni al-Mustadraf, lakini usije ukakitumia kwa sababu njia zake si sahihi. Anasema raa fi manamihi, aliona katika ndoto zake ya kuwa anaingia katika kanisa. Wakana yauma khamis wa 20, ilikuwa siku ya 25, tarehe 25 za mwezi wa 12. Mnaijua hii siku ni siku walimwengu, baadhi ya walimwengu wanadai kuwa alizaliwa Mungu. Waislamu akaona anaingia kanisa. Alipoona anaingia kanisa, kitu ambacho alikifanya, akamwambia huyo ambaye alimuona ndani ya ndoto, alivyoona anaingia kanisani, kisha akaambiwa utakapokwenda huko utatoka na jambo moja ambalo litawakusanya nyote. Akawa amezindukana katika usingizi wake, kisha akarudi tena kulala, akaona tena hiyo mara tatu, akaamka akaenda.
Alipokwenda watu wa kanisa, kuna baadhi walimjua, thumma kisha wakasema dakhala alaina rajulun muhammadiyyu, ameingia mtu wa Muhammad hapa. Mpaka wakaanza kumuuliza baadhi ya mambo. Katika hayo mambo walimuuliza, walimwambia kuna kitu ambacho ni kimoja ukikifanya unapata 10, ni kipi? Akasoma hii aya, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kisa njia zake sio sahihi, lakini kiko katika kitabu Al-Mustadrak fi kulli fann al-Mustadrak cha Imam al-Ishbili. Warawa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira Mwenyezi Mungu amridhia alisema, ausani Khalid, amenihusia mpenzi wangu. Al-khillatu ibadallah, Khalil ni mpenzi ambaye yuko karibu na wewe sana. Bithalathin, amenihusia mambo matatu. Bisiyami thalathati ayami, nifunge siku tatu, nifunge siku tatu min kulli shahri, kwa kila mwezi. Wa rak'atai duha, na rakaa mbili za duha. Ni swali, nisiache rakaa mbili za duha. Wa an utira qabla an arkuda, na ni swali witri kabla sijalala. Waislamu, neno rukut ni usingizi baada ya kuwa umetokwa na fahamu, inaitwa rukut. Qala ta'ala tahsabuhum ayqadhan wa hum ruquda wa hum ruqud, unahisi kuwa wako macho na ilhali wamelala. Lakini nuas huwa muqaddimatu naumi, lakini nuas ni mwanzo wa usingizi, unaitwa nuas. Na usingizi wenyewe unaweza kuwa usingizi ambao unakufanya ufahamu kile ambacho kiko duniani na usingizi ambao unakufanya usifahamu kile ambacho kiko duniani. Kwa hiyo, na pia unaweza kuwa usingizi ukakufanya katika lugha ya Kiarabu uko macho lakini umeghafilika. Wa minhu qawlu shair namu wala tastayqidhu ma faza illa nuwamu, sumu wala tatakallamu inna al-kalama muharramu, namu wala tastayqidhu ma faza illa nuwamu. Alikuwa anazungumzia kuhusu siasa, mkae kimya wala msizungumzi chochote na mlale. Hawakufaulu isipokuwa wale ambao wamelala. Yaani taghaful. Siasa sio yako, unaitakia nini? Kwa hiyo wa an utira kabla an arkuda, ni swali witri kabla sijalala. Ikawa witri Imamu Abu Hanifa akaiona kuwa ni moja katika faraid, katika swala za faradhi. Swala za faradhi ni tano, yeye aliona kuwa ni sita kwa kutumia hii dalili ambayo iko hapa. Wala lumum, swala za faradhi ni tano ambazo alitaja Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazitaja hivyo hivyo kuwa ni tano. Warawa Abu Dharr radhiyallahu anhu, Abu Dharr kana zahidan, alikuwa ni mtu ambaye ana zuhudi, ameipa nyongo dunia, na Mtume alimwambia utakufa mwenyewe, na kweli alikufa, walimzika watu wachache sana ahlu. Annahu qala, alisema siku moja, yusbihu ala kulli salama min ahadikum sadaqa, kila mafasi maunganishio ya viungo yatakuwa kwa kila siku kuna sadaka. Hapa unatolea sadaka, fakullu tasbihatin sadaqa, unatolea kila tasbihi ambayo umeifanya ni sadaka, unakuwa umetolea viungo vyako. Salama, mnaona kila mkono una maunganishio, hichi ni kitanga na huku ni mafsal na kadhalika, na huku ni mafsal. Kwa hiyo hivi viungo ambavyo viko vinatolewa sadaka, lakini sadaka ipo, sadaka ipo ni sadaka ya kufanya tasbiha. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na tahmida ambayo ni moja, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ni sadaka.
Wa kullu tahlilatin sadaqa, na la ilaha illa Allah ambayo utaizungumza ni sadaqa pia. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila takbira ni sadaqa, ismu marra ndio iko anatumia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaqa, kuamrisha mema ni sadaqa. Wa nahyun 'anil munkari sadaqa, na kuamrisha kukataza mabaya ni sadaqa, kitu ambacho kimekuwa adimu katika nchi yetu. Bali ukiamrisha mema watu wanaona kuwa wewe sio muamrishaji mema, na ilhali kuna vitu mkikaa kimya mwe wote mnapata laana. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun, walikuwa wakatazani mabaya. Mwenyezi Mungu akasema madama wakatazani mabaya, walifanya mabaya, kutokatazana mabaya, Mungu anahukumu kuwa na nyinyi mlifanya mabaya. Labisa ma kanu yaf'alun, ni mabaya waliokuwa wakiyafanya. Wa iza min dhalika rak'atan, na hivyo vyote waizi vinakuja kujaziwa na rakaa mbili na vitosheleza. Kama hutoweza, rakaa mbili zinatosheleza. Yarkauhuma min ad-duha, anaziswali katika swala ya nini? Ya duha, hizo rakaa mbili. Neno rukuu inaitwa swala na sujud inaitwa swala, kwa sababu katika balagha anasema itlaq al-juz'i wa iradati al-kull. Kuna wakati unatumia sehemu na kuwa unalenga kitu chote kwa jumla. Mtu anaweza akakwambia huyu fulani ana mkono wa kudokoa dokoa, sawa? Nani mwizi hapa, mkono au yeye? Ha? Fulani ana mkono wa kudokoa, mkono ndio unadokoa au mkono ndio mwizi au yeye ndio mwizi? Ajibuni.
Mtu ndio mwezesha.
Ha? Yeye ndio mwizi, kwa sababu hata ukikata huyo mkono hautakwenda kuiba. Kwa hiyo Waarabu wakawa wametumia, mtu ukimchukia akikuchukia unasema ana jicho libaya, kwa jicho lake ndio libaya, yeye ndio mzuri? Hapana. Kwa hiyo likawa neno linaitwa itlaq al-juz'i wa iradati al-kulli, kutumia kiwango lakini unakuwa unalenga vyote. Kwa hiyo akasema inatosheleza rakaa mbili ambazo mtu ataziswali kwenye duha, mwanzo wa mchana, mwanzo wa mchana. Infarada bihi Muslimu, na pia hii hadithi ye mwenyewe Imam Muslim alipokea. Waislamu, kuna vitu ambavyo watu hawaelewi. Hadithi ambazo zinapatikana katika Sahihi Bukhari zimeandikwa na nani? Ha? Aliyoziandika nani? Hadithi ambazo zimeandikwa katika Sahihi Bukhari au Sahihi Muslim aliyozitunga ni nani? Ni nani? Ha? Hadithi ambazo zimeandikwa kwenye Sahihi Bukhari aliyozitunga ni nani? Imam Bukhari. Na hili ni kosa. Bukhari alikusanya maneno ya Mtume, zile hadithi alizikusanya tu akaziandika, sio ye mtunzi wa hizo hadithi. Mmenielewa vizuri? Alikusanya zile hadithi akaziweka kwenye kitabu, lakini sio yeye alitunga zile hadithi. Yale ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa asahu kitabi baada al-Quran. Naam.
Imegeuka kabisa.
Kwa hiyo mtunzi wa ile Sahih Bukhari sio yeye alitunga yale maneno, yeye alikusanya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mnazungumza, kumbukeni kuwa hivi sasa tumezungukwa na watu wabaya, makundi yote potovu yako yanakuja taratibu, yanatusogelea, yanatusogelea, na hivi yalishafika kwetu. Madama yako ndani kwetu chumbani, kuingiza shubha ni dakika mbili. Lakini Bukhari aliwahi kukutana na Mtume zaidi ya miaka 600 na imepita, anakwambia vipi atunge hadithi? Mnaona matatizo.
Wewe hapo unaanza, ni kweli kabisa, unaanza kuingiza kitu, kuingiza shubha. Waislamu ni vyepesi kuliko kuitoa. Mnanielewa vizuri? Waliopotea hao watu au ashabul bid'a au zanadiqa au almurtazaqa, wao ukiwauliza wanakuambia nani alishaka kuja kwetu kutuambia, na tuko tayari kwa wakati wowote. Lakini wanaoendaga wanaweka sharti, twende chumbani kwetu, twende maofisi yetu, sisi na huko wapi? Njoo msikitini tu tukwambie, au tukukute msikitini wakati wowote. Mnanielewa vizuri? Lakini wakikuingiza hiyo fikra, lakini bwana, kama sio bifu ni nini? Sio hivyo? Anaingiza kitu kinaingia akilini. Kikiingia akilini, wewe unabaki unaweweseka, haujui uende wapi. Lakini si ni kweli? Mimi nadhani tu ni tatizo gani? Tatizo lingine. Kwa kuingiza shubha ni ndogo. Tizameni katika Bidaya wa Nihaya ya Ibn Abul Fida, wanasema aliyomuona Maryam kwa mara ya kwanza ndio alikokota ya matatizo ya ulimwengu. Nazungumza, natoa reference ili msiendi mbali. Katika Bidaya wa Nihaya aliyomuona Maryam Yusuf alikuwa anaitwa Yusuf, sio Yusuf Nabii. Mtunzi wa kitabu Abul Fida ndo anasema aliyomuona mara ya kwanza anatoka kwa lile pori anabeba mtoto, alisema neno ayambutu zar'a biduni alma, hivi mmea unaweza ukaota ilhali hakuna maji? Hilo tu. Mnanisikia vizuri? Ndio nimekokota ulimwengu mpaka leo. Shubha ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, alizini kwa Mayahudi. Wayahudi Jesus Yesu hana nafasi, ni mtoto wa zina. Wayahudi hao ambao mnasikia. Lakini kwa Manaswara ni Mungu. Na kwetu sisi Waislamu wanaitwa nani?
Mtume
Mtume. Kwa maana hiyo ukitazama shubha kuingiza ni vyepesi, kuitoa sasa
shida.
unaweza ukatumia umri na miaka huko unatoa shubha kwa dakika moja tu ambayo mtu aliweza kuingiza. Aisha kutumia kuwa alizini ni wakati Mistah anakwenda na Aisha, anaingia na Madina, yuko nyuma Aisha kwenye ngamia na Mistah yuko anapeleka ngamia. Alipoona Abdullah ibn Ubay ibn Salul akatizama, akasema wallahi ma salimat minhu wa lam yaslam minha, huyu mwanaume akusalimika kwake na huyu mwanamke akusalimika kwake. Matokeo mpaka leo vitabu vinaandika kusahihisha ili tokeo ya kuwa hakuzini, mpaka leo wanamtuhumu. Kwa hiyo kuingiza shubha ni kitu chepesi. Ndio maana mtu anapozungumza Imamu al-Bukhari au Imamu Muslim ni mtunzi, yani aliandika zile hadithi, anakuwa amekosea, alikusanya akaandika pale, sio yeye alizitunga. Maneno ya mtume aliandika ndio ambayo tunayasoma. Wal khatu yabqa zamanan ba'da katibi wa katibu al-khati tahta al-ardi madfun. Na mtu akiandika mwandiko unabaki hivyo hivyo, neno linabaki na mwandiko unabaki. Ukiwa umeandika vitu porojo, watu watasoma hivyo hivyo porojo, na ukisema vitu porojo hivyo hivyo watu watavizungumza kulingana na historia, kwa sababu haina dasturi na tabia ya kuondoka historia. Ndio maana mnasikia tunasoma watu na nini, ili tupate kujua wapi tutakanyaga. Wewe ukithubutu hata siku moja kusema neno halitaisha. Kwa hapa tumezungumza infarada bihi Imamu Muslim. Hii hadithi aliipokea Imamu Muslim, ndio aliandika, lakini sio kwamba alitunga ya maneno. Rahmatullahi ala a'immati muslimin. Wattafaqa ala nahwu min hadithi Abi Huraira, lakini kwenye hadithi ya Abu Huraira walikubaliana yeye na Imamu al-Bukhari, yeye na Imamu al-Bukhari walikubaliana, wakasema kullu salama ay kullu azmin wa mifsali, kila mfupa na maunganishio yote haya, wa asluhu idhamu kaffi wal akara, na asili yake ni mifupa ya mikono hii ambayo mnaiona. Mnaona hapa Kwenye kidole kuna mafsal, kuna salama huku kote. Hizi ni mafasi na mifupa. Na mifupa kanuni, hakuna mifupa inaendaga moja kwa moja. Vipi tungetembea? Lazima paweko mafasi ili tupate kuweza kufanya haraka. Kwa hiyo salatu duha salatu mubarakatun adhima, swala ya duha ni swala yenye baraka kubwa. Nususun jaat nususu kathira an nabiyina sallallahu alaihi wasallam fi al-hathi alayha, zimekuja dalili nyingi zinakuja kuhimiza hiyo swala watu kuswali, watarghibu fiha, na kuwapupisha watu wao wakiswali hiyo swala, wa bayanu adhimi thawabiha, na kubainisha thawabu nyingi ambazo watu sama salatu duha, na ikawa imeitwa hiyo swala ya duha liannaha tusalla fi alwaqti min al-yawm, inasaliwa katika wakati ndani ya siku. Waislamu, mtunzi wa kitabu akaenda akasema yabda intihaa waqti nahi an salati baada al-fajr, inaanza baada ya katazo ya wakati ambao umekatazwa. Maana kuna wakati ambao umekatazwa katika dini kuswali, wakati kajua kanataka kuchomoza umekatazwa, kwa sababu washirikina walikuwa wanasali kwa wakati na wanadai kuwa wanaabudu waungu wao kwa wakati. Wakati nahi ni swala baada al-fajr ila qubayl waqti zawal biqalil, na kabla ya wakati kuondoka kumili kidogo, mfano mpaka saa 5:30 swala ya duha ikingali. Wa afdalu ma takunu hadhihi salatu inda ishtidadi hararati shams fi muntasafi duha, na vizuri wakati inakuwa ina malipo bora, inakuwa ni wakati kuna joto. Warabuni, kwa wale ambao mlishakwenda Warabuni mnajua kuna wakati joto linakuwa kubwa mpaka watu inafikia serikali zinakataza subirini kidogo, kwa sababu muda hauruhusu tena kutembea, inakuwa matangazo. Kisha akasema wa salatu duha rak'atan, swala ya duha ni rakaa mbili, rakaa mbili. Wa kullama zada fa huwa al-afdal, ukizidisha ni vizuri, au arba au sita au thamani, ukisali nne au sita au thamani au nane ni vizuri. Wa huna mas'alatun fiqhiyatun shahira, na hapa kuna masala ya kifiqh. Mkipita mara nyingi sana wanaposwali swala ya witri kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna wakati wanaswali swala rakaa 8 kwa salamu moja, sawa? Al-afdal wal-aula wal-arjah ni kuswali kwa salamu rakaa mbili mbili kwa salamu. Mnanielewa hapo? Witri yani swala za usiku zote, aula wal arjah, bora na aula na nguvu ni kuswali swala za usiku mbili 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 mbili. Madalil salatu layli mathna mathna mathna. Mtume amesema swala za usiku mbili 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 mbili. Tuko sawa? Lakini swala za mchana amesema Imamu Shaukani katika Nailul Awtar, swala za mchana unaweza ukazisali kwa salamu moja hata zikiwa nne,
Kama ni sala ya duha.
kama duha, msije mkasema duha. Sawa? Unaweza duha inajuzu kusali nne
Sita.
au na. Mmenielewa vizuri? Wa minhuna, na hapa ndipo panakuja masala ya kifiqh. Aula bora tuswali usiku mbili mbili, lakini mchana tukiswali mbili mbili, tukiswali kwa salamu moja nne au sita au lillahi darun inafaa. Anna nabiy sallallahu alaihi wasallama yusi ashabahu bi thalathin, mtume aliwahusia masahaba zake kwa mambo matatu ambayo ni bora, fadailul amal wasiyatu mutakarrira au swabiha ghairu wahid. Aliwahusia maswahaba, sio maswahaba mmoja. Unaona kama haikuwa ni jambo la kawaida, alimuhusia huyu na akaenda tena akamuhusia huyu na akamuhusia. Na hivi wakana daidanul anbiya, na ndio ilikuwa hali ya mitume wanapotaka kuondoka dunia wanawahusia na watu wao, fanyeni hivyo, fanyeni hivi. Lakini watu wabaya kazi yao ni kuhusia mabaya, wanahusia mabaya, na watu ambao kidogo sheria Haijanoga, wanaweza wakahusia vibaya kwa sababu labda wako mbali na madarasa. Mzee anakuambia jamani, mimi nikifa msiuzi nyumba, kaeni, itakuwa inasaidia saidia, mtu akishindwa ujumba anakuja, maisha yakimpiga anakuja. Hadi wasia hii sio wasia yenyewe. Wasia ni kuuza, kila mtu yende kwake, murdhawil qurba yatazawaru wala tatazawaru. Mirathi inasema ni lazima tugawe, lakini sasa tunaiweka inakuwa ni monima, iwe ni kumbukumbu ya baba. Mnanisikia vizuri? Lakini yeye baba mwenyewe ameshindwa kutunza kumbukumbu ya baba yake ili tumjue labda baba yake. Mathalan, wengi katika sisi wababu zetu mnajua makanu muslimina hum, hawakuwa Waislamu wengi wao, sio hivyo? Sasa kwa nini ameshindwa kutunza na yeye ile ya baba yake? Ni dalili ya kuwa hichi ambacho anatuhusia kwa sababu haiko karibu na madarasa, amehusia kitu ambacho kinagonga sheria, kwa sababu sisi tutakapoondoka watoto wetu watapigana. Tumezaliwa tuko watano, mimi nina watoto, wewe una watoto, huyu ana watoto, huyu ana watoto. Sisi hatuna shida. Kaka yangu akisema nitakaa kimya, sio hivyo? Lakini subiri tuondoke uone vita ya tatu ya ulimwengu, harbul alamia thalitha. Kwa nini? Kwa sababu tulipata wasia mbaya, usia haukuwa sahihi. Kwa hiyo wakati mitume walikuwa wakihusia wanataka kuondoka dunia, walikuwa wanahusia mema, matabuduna min ba'di waswabiha Yaqubu bani. Yaqubu aliwahusia wanaye, anawahusia nini? Aliwaambia matabuduna min ba'di. Hilo neno la ilaha illa Allah aliwahusia wanaye, kisha akamwambia mimi nikifa mtaabudu kitu gani? Wakamwambia naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Hizi ni usia. Nuh alayhi salam ni katika mitume muammarin, waliishi miaka mingi. Lakini wakati alitaka kufa alimwambia mwanangu, dunia ni kama mlango unatoka huku unaingilia huku. Maana dunia ina tabia mbaya, ukiongeza mwaka inafikiri inakuwa tamu zaidi na projet nyingi. So hivyo inakuwa na rangi, inakuwa ladha yake inakuwa imekolea zaidi. Hawa ni mitume wanaohusia. Kwa hiyo ndugu zangu, na kuna wengine wanahusia hivyo hivyo mengine ambayo sio, akiwemo nani? Nikumbusheni shairi ambaye alihusia. Nikumbusheni Khutaiba, huyu ni mtunzi wa mashairi katika adabu hawakosagi kumsoma. Hauwezi ukakosa kumsoma. Alikuwa ni mtu yeye anatafuta riziki kwa ulimi wake, ana maneno makali sana. Unajua kuna watu wanajua matusi, walihifadhi dictionary ya Kiswahili au ya lugha ambayo wanaitumia. Khutaiba akana mimi. Alitukana watu wote mpaka akakosa watu ambao watawakao watukana. Watu wamehama kijiji. Hatuwezi, matusi yamekuwa mengi. Na zamani kanu walikuwa wanaishi wayantakiluna na wanahama kulingana na majani ambayo yapo ili mifugo yao ipate majani. Kwa hiyo kuhama ni vyepesi, sio kama leo. Anachukua hema lake anahamia kwingine. Matusi yamekuwa mengi. Akakosa mtu wa kumtukana akajitusi mwenyewe. Aralia wajhan qabbaha Allahu wajhahu faqubiha min hamlin wa qubiha hamil. Anaona, anasema naona uso wangu, alijitazama mwenyewe akasema naona uso wangu, Mwenyezi Mungu audidimize uso wangu kweli kweli. Nimebeba uso mzito, na aliyoubeba kweli kweli sio wa kawaida. Kajituka, lakini siku anataka kufa, kila mtu akitaka kufa yakunu munkasiran, lazima awe mnyenyekevu, isipokuwa Farazdaq, isipokuwa Khutaiba. Siku anataka kufa asema unatuamrisha nini? Unatuhusia nini baba? Anawahusia wanaye na ndugu zake wake pale, usikum, na kuhusieni, bi an tuqassimu amwala ala dhukuri faqat, muwarithishe wanangu wanamume tu, hataki mali zende pangine. Yani parsela zangu, ngamia zangu, pesa zangu ni za watoto wa kiume wangu, wanawake msiwape. Akamwambia kwa lakini Mungu kahusia na kaamrisha wagawiwe mirathi wapate watoto wa kike. Lirijali nasibu mimma taraka alwalidan. Kisha akasema walinisa nasibu, na wanawake pia wana haki.
Akasema ana amuru bidhalika, na mimi naamrisha hivyo. Mungu ameamrisha na mimi naamrisha wapewe wanamume, wanawake wasipewe. Akamwambia sasa kuhusu majirani zako ambao hawana kitu, kwa sababu pakigawiwa mirathi watu wakihudhuria kuna ladha na harufu ambayo mtawapa wapa wale. Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin, wakihudhuria masikini na katika familia ambao hawatarisi. Kuna watu katika familia hawarisi lakini wamo dhawil arham. Mungu anasema wapeni hata kidogo. Yakasema kwa maskini na watangazia na wahusia ayatasaalu nas, ayasalu nas, na wahusia kuombaomba watu. Wakamwambia unawahusia kuwaombaomba? Ndio. Kwa nini? Akamwambia fa innaha tijaratu lan tabur, ni biashara haiombani. Mungu shakaona wanaomba hawaombi. Tizama usia jinsi ulivyokuja. Mtume anahusia usia ambao una manufaa, na kuna watu wanahusia ambao hauna manufaa. Wakati tunahusia lazima tujue tunahusia usia ambao unawafikiana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenendo aliokuja nao Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alitupa mambo matatu: tuswali, tufunge duha, tufunge ayyamul bid, tuswali rakatai duha, raka hata mbili za duha, kisha tufanye nini? Tuswali witri. Huna ala alaqal, wakati alitumia anasema kwa uchache usikose hata kuswali kwa uchache. Ndio maana Mtume alipozungumza kwenye ndoa alisema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adl, ndoa haipo, haitimu, ndoa haipo kabisa mpaka pawe wali wa ndoa na mashahidi wawili kwa uchache. Mashahidi wawili, hata wakiwa milioni hakuna shida, hakuna shida. Ma aqallu ma yanaqidu bihi adadu nikahi, ndoa inafungwa idadi yake ya chini mashahidi wawili. Na ndio maana ndoa kama ndoa ikikosa watu watano sio ndoa, lazima waweko. Mama harusi ambaye anaitwa harusi duna ta marbut, anaitwa harusi. Kisha haris ambaye ni mwanamume, ndo baba harusi wanamuitaga hapa kwetu abul harusi. Sijui vilitokaga wapi hapa kwetu, napo kunaweza kumfanya mtu apoteze fahamu kweli kweli. Huyu mtu kwa Kiarabu anaitwa nani? Haris. Huku kwetu Burundi tunamuita abul harus. Kisha shahidan, mashahidi wawili, kisha wali wa ndoa lazima waweko ili ndoa ya Kiislamu. Kwa hiyo akalu idadi ya chini kabisa ya kuswali duha ni ngapi? Mbili. Ukisali 4, ukisali 6, ukisali 8, mwenyewe utakuwa unataka kujikurubisha kwa Mola wako Rabbul Izzati wal Jalal. Naktafi bihadha wa nujibu ala asilatikum insha Allah. Tuna dakika 10 za maswali.
Swali natoka kwa wanawake.
Naam.
Mwanamke kuna ratiba ya kufunga masiku meupe. Sasa inatokea ameingia kwenye siku zake au amepata ugonjwa, siku zimefika, je, ataandikiwa bado anafunga ama vipi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala ta'ala fattaqullaha mastata'tum. Mcheni Mwenyezi Mungu kadiri ya uwezo wenu. Mwanamke akikuwa katika hali ya kike kwa siku ambazo hazilipwi, analipwa zile siku kama alikuwa anazifunga, wala qadaa alaiha, wala hazilipi, analipwa tu thawabu, wala hazilipi. Wallahu ta'ala. Naam.
Nilikuwa nauliza cha kwanza adabu za kuuliza pamoja na adabu za kuangalia kitabu.
Adabu za kuuliza, moja ni mkao ambao unakaa. Jaa Jibril ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuja Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa amesema ya Muhammad, Muhammad, nataka uniambie kuhusu Uislamu. Alikuwa amekaa mkao mzuri, jatha ala rukbatayhi, mkao kama wa mzee wangu hapa, alikuwa amekalia miguu yake, mnaona sawa.
Hivyo ndivyo alikuwa. Mbili, as-saut, sauti. Sauti. Sauti yako. Kuna mtu anakuuliza anakutisha. Kisha al-adab, na adabu yenyewe ya kuuliza. Kuna mtu unamuuliza unamlenga. Vipi kupeleka mke Ulaya? Sawa. Hashakosea. Sasa mnataka nini? Mnataka aje aseme ya kukosa. Hashakosea. Ndio hivyo. Haya, lazima uulize mustafhiman. Uliza unataka kufahamu, sio uliza kwa ubishi ubishi. Mtu anakuambia mimi sikusoma lakini nilipokea. Ya akhi, haya mambo yataisha lini? Haya mambo yataisha lini? Kwa ziko hizo adabu ambazo zimepangwa katika dini. Wallahu ta'ala a'lam. Istizami katika muqaddimatul musalah. Naam. Naam, mkao, aina ya mkao. Naam. Siwezi nikasema kwa sababu mwenye kunyosha miguu, siwezi nikasema kuwa anakosea, kwa sababu afya imeshaharibika katika hizi nyakati zetu. Zamani tulikuwa tunajua wazee ndio watanyoosha hivi, nao vijana wote miguu imekwisha, miguu imekwisha, hawana tena uwezo. Sasa ukisema kunjeni miguu itakuwaje? Naam.
Na swala la pili, naona mashehe wengi Allah wahifadhi, katika dawa yao wameanza kulingania watu fiqh kabla ya tauhid. Hiyo inakuwa ni sawasawa kwa watu wanatanguliza fiqh kabla ya tauhid.
Al-aula al-fiqh al-akbar, chanzo kwanza kabisa tu inafaa msomi wa dini awalinganie watu fiqh al-akbar, ndio tauhidi, ndio tauhidi. Na siku wataijua watu hawatasumbukaga tena, hautasumbuka. Utasumbuka na nini? Dunia nani atakupeleka kwenye ulimwengu wako? Tauhidi, tauhidi, wallahu ta'ala. Naam.
Na swali la mwisho, umetuambia swala za usiku bora ni mbili mbili kwa dalili. Je, kuna dalili ambayo inaonyesha swala za mchana ni thawabu bora? Je, ni nini? Kuna nini na mchana?
Ipo dalili katika Nailul Awtar kuwa Mtume alisali thamani rak'ati bi rak'ati taslimatin wahida, kwa salamu moja. Ipo dalili.
Hiyo ndio bora.
Naam, kwa mchana. Wallahu ta'ala alam.
Dalili ya kusali rakaa sita kwa kutumia salamu moja ni
Ndio hii nimesema katika Nailul Awtar na nikaizungumza kwa lugha ya Kiarabu. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Salamu.
Lakini kwa usiku au la tuswali mbili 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 mbili. Sawa? Naam. Dalili nadhani na yenyewe mlisikia. Naam, fadhal. Zimebaki, subiri kidogo. Hii saa iko sawa? Na dakika 20 na ngapi? Sasa hapa tusi tunalaumiana. Mwendo mnaona huko. Ni mwe mkifika mnasema na 30 tunaswali. Zimebaki dakika ngapi? 4. Haya, hapa.
Nilikuwa naulizia ubora wa swala ya duha na ubora wa swala ya witri.
Ubora wa swala ya duha inaitwa salatu awabina, swala ya wenye kurudia kwa Mungu. Kuna watu watafufuliwa siku ya kiyama watakuwa ni awabin. Wao kazi yao ni kufikiria kichwa watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama alwitru ni haki, ni haki kwa kila mtu, bali ikaonekana hakuna Muislamu mcha Mungu anaweza kaiacha witri. Hiyo ni min haythu al-afdal. Sasa je, yapi na nguvu baina huma? Witri hata kama uko mgonjwa huwezi ukaiacha, hata kama uko katika safari huwezi ukaiacha, lakini duha ukiwa katika safari unaweza ukaiacha. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Zimebaki ngapi huko? Naam.
Kiwango cha mwisho cha kusali witri ni muda gani?
Kiwango cha kusali witri 1, 3, 5 na
Mwisho time ya kusali ya muda muda wa mwisho wa kusali witri.
9, ala hasabi dawla, kulingana na wakati. Hapa ni kwa adhana ya kwanza. Adhana ya pili ikifika hapo tayari. Sasa ikishafikia ule wakati wa swala, kwa sababu witri inalipwa, mnajua kama hukuisali kwa wakati wake, baadaye unaweza ukaiswali mchana. Umenielewa vizuri? Ile adhana ambayo inatoka alfajiri inakuwa tayari, baadaye sasa utakuja kuswali witri ikiwa mchana umeshatamba. Wallahu ta'ala. Naam. Naam.
Tumetuambia kwamba kuna ikhtilafu ya maulama kuhusiana na ishraq na duha.
Naam. Naam.
Sasa hapa katikati ikifika kwamba duha itakuja mpaka saa 5:30 na ilibidi saa 2 kabla jua jua limeweza kuchomoza,
Naam. Naam.
Ishraq ni mwanga ambao unatoka ukingali kwenye milima. Sawa? Lakini kisha chomoza likingali mwanzo, hapa ni wakati wa nahi, ni wakati wa kataza. Duha tunaonana ndo dhahira. Dhahira. Yaani hakuna cha kujificha. Tutaonana, tunasimama kukatoza, unamuona mtu wa kunefu kuiti. Sawa? Naam. Wallahu ta'ala a'lam. Zimebaki ngapi? Naam.
Nimesema kama uko mgonjwa wakati wa funga hiyo unaweza ukalipa hata
La, ikipita hailipwi. Ikipitwa hailipwi kwa sababu sio faradhi. Kuna vitu ambavyo sio faradhi vinalipwa, na kuna vitu ambavyo ni faradhi yote inalipwa, isipokuwa mtu awe katika hali ya kike ndo alipi ni swala. Lakini wakati wowote madama hauko katika hizo hali utalipa. Kisha na kuna sunna ambazo zinalipwa kama witri. Kama ukuisali utailipa. Kama ukuisali utailipa. Wallahu ta'ala a'lam.
Na kwa hapo sasa sidhani Sheikh, witri sidhani kama watu wengi wanajua witri wanawake wanalipa.
Anasema sidhani kuwa kama witri watu hawalipi, watu wanalipa. Sasa hilo sio langu mimi, tutakutania kukorosi huko mbele ya Mungu.
Je, inaweza rakaa moja italipwaje?
Lakini kusema ha?
Kwa rakaa moja.
Kadiri zenye unakuwa na swali. Mimi ningewahusia msianzi tatu, mtaziacha. Kama mtu hajaanza kukoleza witri, asianze kutatu, ataziacha. Siku mbili siku tatu anaacha. Ukisha kaza pandisha sasa. Wallahu ta'ala a'lam. Amesema hayo maneno ya rakaa moja yanapatikana katika Fiqhul Muyassar ambacho ni kitabu tunasoma barabara ya 17. Inajuzu kusali witri kwa rakaa moja. Kwa rakaa moja. Na ndiyo fatwa ya Lajna Daima, wallahu ta'ala a'lam.
Na kwenye kulipa Sheikh, na kwenye kulipa utaiswali moja ile.
Hamna shida. Inalipwa lakini. Naam, fadhali. Pamebaki ngapi huko?
Tayari.
Sema haraka haraka.
Sasa kuna wakati wa alfajiri ukiamka kama saa 2 au saa 3 wanaruhusiwa kusali.
Anasema nini? Swala yoyote ile imekupita utaiswali na madhambi yako unayo ya kuichelewesha. Swala yoyote ile ambayo hautoisali kwa wakati wake inalipwa na madhambi yake yako pale pale ya wewe kuchelewesha sala. Mmenielewa vizuri? Sasa iache uende kwenye ukafiri. Swala iache, ibadallah. Kuna mtu akifika saa 2 anasema mimi naiacha. Wewe utaiacha swala ya alfajiri, utaisali na dhambi ya kuichelewesha iko pale pale. Acheni kuchelewesha swala. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala